Lakini utabaki pale pale katika mafundisho. Sasa huyu fakiri, huyu fakiri Muislamu huyu, siku ya Eid ushajua kwamba ana matatizo elfu kidogo, sio kukula peke yake tu. Mpe zakatul fitri katika asli sa'an, mpe. Alafu ushajua ni ndugu yako ana matatizo, mpe shilingi 100,000 juu hii hapa laki, itakusaidia na watoto wako. Kuna dhambi? Lakini tubaki katika jambo la asli, tusilitoe nje ya asli. Haya ndio ambayo tunaambizana siku zote, la sivyo baada ya miaka 20 30 hii dini itakuja kuwa tofauti. Si Uislamu ule alikuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kuna watu ni mabingwa wa kuweka fikra, wataka kuharibu ule Uislamu. Leo sisi katika mambo yetu kibinafsi tu tuambizana kwamba lazima tuwe wahafidhina wa mambo yetu, tulinde culture yetu na utamaduni wetu. Haya ni mambo tumeachiwa na wazee bwana. Tunapambana katika kuhakikisha kwamba twalinda utamaduni wa Mtanzania, utamaduni wa Mwafrika, utamaduni wa Wabantu. Tuko namna hiyo. Mbona ule utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hatuko tayari kuulinda? Tutaka kuleta mambo mapya mapya. Tubakini katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sio kila jambo lenye khilafu basi na kuwa khilafu yake inazingatiwa. Fa inna khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam.